Mtazamaji wa Global TV, yupo mshauri wa Yanga Senzo Mbatha Mazingisa. Senzo, congratulations.
Ah, sio congratulations.
Ni hongera kwa kushiriki, lakini pia pole kwa matokeo.
No, kwa ushindwa. No, look, it was a beautiful game. It was a tough game. Final is never an easy one. I think you've all saw the game. I think we lost it when we lost one man in the first half. I mean, that red card has cost us. But I think overall it was a well-contested game. We don't have complaints. We think that we lost fairly, and we'll go back and start from zero and prepare for the next season. It's unfortunate that we could not win the trophy, but it's part of the game. Today we are upset and sad, but tomorrow we'll smile again. So we look forward to a new season, give the players some break and some of the management team, and then regroup and prepare for the next season. All is done. We gave it our best. The players, we and everybody, we gave it our best. So we start again next season.
Kuna mashindano ya klabu bingwa CAF Champions League, lakini pia kuna ngao ya jamii. Kama Yanga mmejipangaje? Na wewe ni mshauri mmoja wapo Yanga.
Look, it's very important the question you are asking. The registration for CAF Champions League must finish on the 15th. So we've got a lot of pressure to ensure that by the 15th we're able to register all the players. So, but we're looking forward, the preseason will start maybe in two weeks or so. So yeah, it's one of those, we go back to business. Asanteni.
Asante.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.